Wa Pwani na watu wa Coast Region, na swali nataka kuwauliza. Yeah, na kabla hujanijibu katika comments, you need to be very sincere. Deep down your heart, you need to be sincere. Kila kura zikifika, kila wakati wa kura ukifika, kuna vichuuzi wanatumwa kwenyu kuja kuwaeleza matakwa na furaha na interest ya wale wanaotaka viti kwenu. Kwa kila ward kuna vichuuzi, tukianza wazee wa mtaa, tukianza nini na tukianza na hao wendawazimu wetu wa kurogwa tena. Wako tele. Baada wakishakuja kukuconvince, ukishawapatia ile shilingi, ukishakupatiwa ile shilingi 100, ukachukua mfuko wa unga, sukari, madera, umeenda umepiga kura pale nje, ukapatiwa shilingi 100, ukapiga kura, ukaenda nyumbani. Kichuuzi ashalipwa na wewe umelipwa, na kuna wale hawalipwi kwenda kupiga kura. Alafu nataka nikuulize swali. Baada ya mtoto wako amekuja amenajisiwa, akapelekwa Mwakirunge kama vile alivyofanywa Bruce, ushaiona kichuuzi barabarani akiandamana mwananchi apate haki? Hawaendi maandamano ya wananchi. Ukiwaona vichuuzi maandamano ni yale ya reject finance bill, ambao walilipwa wakaenda kwa sababu bosi wao alikuwa anataka kiti. Vichuuzi na campaigners ndio wanaoharibu, wanasaidia hawa watu kuharibu nchi kupita kiasi. Kataa kubali. Watoto wenu walipigwa na tear gas, wakakaa pale Makadara mpaka wakachangishiwa wakati wa reject finance bill, wakachangiwa na wananchi wakatoka. Minister of Mining wenu mliompatia mileage mkienda kuandamana reject finance bill, wakapatiwa chai. Aliwakuja akawalipia bill? Hakuja. Kiongozi wenu ambaye mnamuita mama ni kiongozi ambaye ana uchungu wa mama, women representation seat. The only mistake we made in the constitution is the availability of the women rep seat. A seat that has no benefit for women. It does not know where are the women are and where the women are. A seat where women are exploited by men to push the male agenda in the politics. Na kama wewe unafikiria seat ya women rep ina faida, toka nenda katika wodi yako, nioneshe women rep seat imefanya nini katika wodi yako. Zile pesa wakishapatiwa the women rep seat, the women rep themselves, they don't have a strategy of the NGAAF money, how it works. It comes from the national government. Three-quarter of it is stolen to their tycoon, their husband and their wife in their pockets. Quarter is given to the people. That is what is happening. Ask your women rep from every county to go and show you the project which she has funded with NGAAF, if they work. Ni certificate zinatafutwa, pesa zinapeanwa, wamama wanakaa huku, wanagawana. They don't have projects worth of 45 million which they are being given from the government. Now when you go to our women rep office, look at the employees anafaa kupatiwa na government, wale wanafaa kuandika. Na uangalie ofisini kwake ana wafanyikazi wangapi. Constitution inasema aje na ngapi. Payslip moja katika ofisi ya women rep inalipia wafanyikazi watatu. Zingine zinaenda. Unakuja unakuta kule kwa Public Service Commission mahali wafanyikazi wanafaa kuandikwa wapatiwe kodi na kila kitu ndio payslip zikuje. Ameenda huku ameandika familia yake jina. Lakini ukifika huku kwa ground unakuta dereva ni mwingine, manager ni mwingine, PA ni mwingine, lakini wale wameandikwa kule ni family members, nepotism. And that is what I have seen. Institution has not, they are not working. So mshaiona vichuuzi barabarani. Bruce alipokuwa raped, muliona? Alipokuwa sodomized, muliona mtu ameenda kutetea mtoto wa mtu? Hakwenda. Lakini wakati walipokuwa akija kuomba siasa, mpaka Bruce mwenyewe alikuwa akiomba kura. Lakini wakakaa wakamlawiti, wakamfanyia vile wamemfanyia, ameenda. Mtoto wa mtu tena tenge Yusuf Tenge, ule jamaa ule Tenge alikwenda kupigwa mpaka leo ana maumivu. Aliumizwa na nani? Vichuuzi ambao leo maisha yao ni miserable. Deputy governor wetu alitumiwa vijana na nani? Vichuuzi. Sasa mtafaa muamini vichuuzi wanaokuja kwenyu, wao ndio waharibifu wa maisha yenu kupita kiasi. Kwa sababu Bruce kitambo achukuliwe ni mtoto wa kike alikuwa amekaa tu kwa room yake. Ana coordinate, mtajua sisi ndo wenye county. Kamchukueni mahali fulani, mpelekeni mahali fulani. Uchuuzi ni kitu kibaya sana. I know right now in Coast Region I have more enemies than friends. But I don't give a shit. This is the line I've chosen. And I know I'm so organic, which is not required for someone to be organic. You need to be fake and a little bit of organic. Because if you are so organic, you are a threat. But wa Kenya, watu wa Coast Region, inabidi mkuwe makini sana. Mko na senator wenu ambaye ni nominated senator, uzungumza atakapopatiwa ruhusa. Hayuko hapo kwa sababu wa mwananchi. Na that's why I'm telling you we don't have politicians in Kenya, especially in Coast Region. Tuko na wapuuzi tu ambao si wanasiasa. Because if Miraj angejua she's a politician, angezungumza yale maneno alizungumza juzi. Ati mwana mwema utunzwa. Mimi nilikuja nikaambiwa na Ruto nikamsikiza. Na sasa namsubiri Ruto aje aniambie nimsikize tena. Does a politician talk like that? When you spit your words out, you are supposed to test them. How do they test? Right now, Miraj, you have not talked anything concerning the killings and everything. Until today, you have never said anything because our president has never given you permission. So you want to be voted in 2027 as a senator of Mombasa County. And you are waiting for favors from your seniors. And that is where kuna kesi za mashamba huku, family zinapigwa, wamama wanatoa matiti usaa, watoto wamevunjwa mikono because wale waliweka kwenye viti, mlikuwa mkilala katika sofa zao. They did favors to you. That is why, Miraj, today you lose a chance of talking of injustices in this Coast Region. You solve the cases which unajua mabosi wako hawako ndani. It is very shameful, Miraj, to hear you talk and utter that kind of word on your mouth. We know you are being favored up there, but do you have to mention it as a politician? And that is why I'm telling you we don't have politicians. And that is why nawaambia kuna wanasiasa na viongozi. Kuna ile siku nilikuwa arrested nikapelekwa Port Police. Mulimuona kiongozi wenu wa mama vile aliongea. Alisema nini? Alisema Batuli, kuanzia leo utapata adabu na utatukana watu tena. She forgot that she's a woman representative. And that is not the word kutoa. She forgot that no matter what happens, these women need to be represented. No matter how, no matter mistake gani amefanya, according to the law, I'm the women rep and I'm supposed to go and represent Batuli, Totos, any other person. Because my job is to represent them. That is what the law requires. Angeenda kwa bosi wake, ule ndevu ndevu, akamwambia boss, mimi ni mtumwa wako kweli. Mimi ndo ulinipa pesa, ukanipitisha, ukanisupport, ukaniweka kwenye kiti. Lakini leo umemfunga Batuli, leo umemfunga Amina, leo umemfunga, umenieka wapi mimi? Dunia nzima inaniona mimi ni kiongozi wa wanawake. Sasa itabidi bosi wangu urudishe nyavu nyuma, niende pale nimtoe Batuli, nionekane, nichukue mileage, nionekane mimi ni kiongozi wa wanawake. And I'm here to represent people. I'm not supposed to trade feelings with everything. I'm here to follow the law and abide by the law. And my feelings and how I feel about Batuli is not required in this line of duty. That is where Madam Zamzam failed. And that is where she's failing every day. Kupeleka vibarua, kutia wafanyikazi ndani, kufunga huyu amemtukana, nini, nini, nini. You cannot shut every stone that makes a noise. When you are a public servant, you are going to be critic. You are going to be called names. If you cannot handle them, block them.
But do what is required according to the constitution to be a politician. Wana 001. Unakumbuka kesi ya Bruce? Tunajua kuna kesi. Hatujui kama ishauawa ama bado inaendelea. Tunajua kuna whatever the SG camp wanajaribu kumtetea Bruce. Ela mimi swali langu nauliza, ile 5 million alikuwa kwa wanafaa kupewa, alipewa? Where is Bruce on our days? Alipelekwa wapi? Ama is the next 2027 weapon against the governor? Alafu kuna ule mwa ninio campaigner, ule chizi chizi, si mnamjua? Ule alikuwa anamtetea governor, ule ambaye ni mzazi pia yeye amezaa, lakini alijaribu kugeuza story kwa sababu anakula kumtetea governor katika media. Rumors zinasema alipatiwa 200,000 akakula. Nafikiri mnamjua. Sasa tunataka tujue kwani Bruce kuliendaje? Alipatiwa hiyo 500, hiyo 5 million? Na kama yuko, is it a weapon ama Bruce alienda wapi? Lazima mtuambie kwa sababu ni mtoto wetu wa 001. Hebu tupeni habari, mlimpeleka wapi Bruce?